Akili ya aina gani? Wewe unafanya kazi, wewe ni mfanya biashara, wewe unatafuta fedha, watoto wako wanasoma shule za kawaida, alafu watoto wa kahaba, watoto wa malaya umewapeleka international. Hivi kweli wakati mwingine mpaka nasema hivi, wanaume tunarogwaje? Aliyeturoga nani? Damu yako inateseka, damu za wenzako zinakaa vizuri, wanakaa nyumba nzuri, wewe ya kwako inakosa mpaka stima. Wakati kule umewanunulia, umewawekea mpaka wifi. Yaani watoto wako wa damu wanapata tabu. Dhambi huwa ikikamata, inakamata ufahamu kabisa, unaondoka. Kwa hiyo malaya wa mjini wanajua kuzitafuta. Sio kuna wanaume hapa hawajawahi kununua viwanja, sio kwamba hawapati hela. Malaya wananyonya zote. Chukua zote. Alafu nakuja hapa, wachungaji mniombee, hela sizioni. Huzioni. Nyosha ruga, huzioni namna gani? Yale majini watu unayokaa nayo yanayochukua pesa yako, ina maana huyaoni. Sisi hatukuombei kwamba Mungu akupe hela, alishakupa. Tunakuombea pepo la umalaya likutoke. Likisha kutoka, mbona hela unazo? Tena kuna watu ni wachakalikaji kweli, ni watafutaji kweli. Katika watu walio na sifa ya kutafuta hela ni Wakenya. Wakenya ni nchi inaongoza kwa utafutaji. Ndio maana mpaka kule Tanzania ukitaka hoteli yako iende, mpe Mkenya awe meneja. Utalaza watu mpaka utaweka mizani mlangoni kwamba wazito msiingie, mtavunja vitanda. Wakenya wako serious kwenye kazi. Ukimpa Mkenya kazi, hiyo lazima iende. Wako smart. Sasa sijajua kwenye matumizi. Sijajua kwenye matumizi ya hiyo salary. Sasa huko mimi siendelei. Kwa sababu sia nikawakosea nikakosa nauli. Huko sijajua. Muulize jirani yako labda akusaidie. Mwambie uko smart kwenye kutafuta hela. How about matumizi?